Amen. Hili ndo kosa kubwa la Mbarikiwa kuwasaidia watu ambao walikuwa wanasubiri tu Mungu awashushie hela badala ya kuingia mtaani kupambana na kazi.
Mm. Ndiyo, kweli kabisa.
Hili ndo kosa kubwa sana la kuwasaidia na kuwapa maarifa na mitaji wengine wakaweza kuendelea.
Mm. Kweli kabisa.
Huyu hapa ni dada yetu anaishi huko Kyela, lakini baada ya kusikia yanayoendelea huko Mbeya akataka afike, na baada ya kufika basi elimu ya kiongozi wetu inatufundisha usikae tu unasubiri muda wa ibada wakati hakuna chochote ambacho unakifanya.
Mm. Mm. Kweli kabisa. Ndiyo,
Basi hapo yupo kutengeneza sambusa,
kweli kabisa. Hapa
yupo kuziandaa.
ni mwendo wa kupiga hela. Mm.
Kuziandaa kwenye jiko hili ambalo lina kuni pale, kuna mchele, mpunga na mchele upo kidogo.
Ndiyo, ndiyo.
Nadhani ni mpunga tu haujakobolewa na mahindi kidogo.
Mm.
Basi dada anaendelea kuandaa biashara yake hapa, nadhani anaweza akasema lolote kwa sababu hii namna ya ugumu anaopitia baba yetu tunaamini inawaumiza wengi, lakini pia tuko tayari kwa lolote.
Ndiyo. Mm. Kweli kabisa. Amina.
Basi dada, amen.
Haleluya. Ameni, ameni. Si tunamshukuru Mungu sana kwa namna hii ambayo tunaendelea kufanya kazi popote tunaishi, kwa sababu unakuta ni baba yetu ambaye ametufundisha vitu vingi sana, kwamba ubinadamu, kuwa na ubinadamu, mtu kujishughulisha, usitegemee ndugu, usitegemee kuwa muhitaji.
Ndiyo, amen. Ndiyo. Ndiyo.
Kwa unakuta ni kipindi ambacho tunasikitika sana ambacho anapitia baba yetu, ukizingatia si wenyewe ametutoa mbali sana. Hatukuwa hivi,
Ndiyo.
tulikuwa tu ni watu ambao yani tunapanga chumba unakuta bado kodi na kusumbua, bado pia yani wapangaji wenzio unawaombaomba olela olela ovyo ovyo, unatia huruma. Lakini kwa namna alivyotufundisha kazi, unaona tu kabisa yani hata kama hatuna mabilioni ya pesa, lakini zile tu ndogo ndogo zile yani zinatutosheleza sana.
Zinatosha, inatosha. Si hauombi tena kwa majirani sasa hivi.
Yani zinatutosheleza sana, ila tunaumia sana na hiki kitendo ambacho serikali inahusika kumuumiza baba yetu.
Kumuumiza
Kiukweli kabisa hapana.
kabisa kabisa kabisa.
Hapana, hebu mkae chini mjiulize ni kitu gani ambacho amewakosea kwacho. Ni kitu gani ambacho amewakosea mpaka kitendo mnamfanyia
Kwa kweli yote katika yote wanakosa wawapati, yani wanakosa kuzungumza kwamba kosa hili amelifanya.
Ndiyo. Ndiyo, ndiyo.
Si sheria namba ngapi, si nini, si nini, kosa gani. Mwingine alikuja kutoa ushahidi anaulizwa, sawa, kwa kifungu cha sheria namba ngapi, sawa, unamshuhudia uovu gani ama ubaya gani kwenye jamii?
Ndiyo. Ndiyo, ndiyo. Ndiyo.
Ubaya sijauona, lakini
Ndiyo.
sheria inasema.
Inasema sheria.
Tuache tu, lakini katika yote tunamwamini sana Mungu.
Ndiyo.
Basi wacha nikuache uendelee kufanya kazi, nimpate dada mwingine kutoka eneo lingine naye aweze kuongea lolote.
Amina sana mtu wa Mungu. Amina sana, amina sana. Sisi tunaendelea kudunda kazi hapa na tunaendelea kumtegemeza baba yetu ili jambo tunaendelea kumzilisha Mungu kwamba Mungu onekana kwamba hapana, haiwezekani mtu wako anaumia kiwango hiki.
Mama endelea. Ndiyo.
Hapana, Mungu zilika na uonekane. Kwa hiyo katika kuendelea kumuitia Bwana na huku tunapiga kazi. Kwa hiyo Mungu ni mwema sana.
Safi sana.
Amen, amen.
Basi nakushukuru.
Amen.
Huyo naye ni dada Rebeka, Mama Imaka. Baada maombi kazi, ndio kirefu cha jina la mtoto wake. Hapo yupo kufua nguo. Zamani dada Rebeka nikukatisha, nadhani na wewe unaweza kuwa na lolote la kusema kwa sababu wewe ni mwenyeji wa Songea na sasa nashangaa uko Mbeya.
Ndio.
Sijui kwa ajili ya kesi ya baba sijui nini. Basi useme lolote kwa sababu wote tunabaki na kigugumizi, tunajiuliza kwa nini kibali walimpa wao alafu anakigeuka wao, kibali kina sahihi ya mtu wao. Sijajua wewe unasemaje kwa hilo.
Kwani namshukuru Mungu sana kwa ajili ya fursa hii ambayo nimeipata, na ni kweli mimi ni mwenyeji wa Songea na naabudu katika kanisa la Kikosi Kazi cha Injili.
Amen. Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini kwa kuwepo kwangu mimi Mbeya, cha kwanza nimekuja kwa ajili ya kesi ya babangu ambayo inamuandama. Lakini kitu ambacho kinanishangaza katika serikali yetu, kibali unaona walimpa mwenyewe afu leo wanamgeuka.
Ndio.
Ni namna gani unaona kwamba hata huko walioko kwenye mamlaka za juu juu bado hawajiamini na maisha yao.
Ni kweli, ni kweli.
Kwa sababu gani? Kitendo cha kumgeuka mtu, Hivi fikiria wangekuwa wamegeukwa wao, wangekuwa na hali gani?
Ndio. Hapo sasa.
Lakini tunaangalia moyo wa ushujaa aliokuwa nao baba yetu, pamoja na kumgeuka, lakini moyo wake bado ni jasiri sana.
Ndio. Amen.
Lakini pamoja na hayo kuna kitu kimenishangaza sana. Hata ukiangalia katika mitandao, ukiangalia pasa naona anapambania sana mambo ya ushoga, anapambania mambo ya haki. Lakini huwezi kumkuta mtu anamtaja awe kiongozi. Kwa mfano swala la ushoga nayo endelea, pasa ndo amepambana nao kwa nguvu kubwa sana.
Ndio.
Lakini nikawa naona hata ni kweli kuna baadhi ya watu wanaongea, lakini wanataja kuna viongozi wa dini wanaongea, lakini huoni wanamtaja baba yetu. Lakini mtu ambaye amejitoa wazi wazi kupambania hilo swala. Lakini unakuja kuona kwamba wenye mamlaka ni kweli wapo kwenye hizo nyaraka au nani kwenye hizo nafasi, lakini bado hawajiamini. Na nimekuja kujifunza tena kitu kingine kwamba mwenye haki hawezi kutetewa na muovu.
Ni kweli.
Yaani mwenye haki kabisa kabisa hawezi kutetewa na muovu kwa sababu anaogopa nikimtetea hapa siku moja atakuja kulipua uovu wangu, sitokuwa salama.
Ndio. Ni kweli.
Kwa hiyo kupitia hii kesi nimezidi kujifunza kwamba maisha ya haki ni kweli ya upweke sana.
Amen.
Lakini yana ushujaa mwingi na uhodari mwingi sana.
Ni kweli, ni kweli.
Kwa hiyo sisi pia tumejitoa mwanga kwa namna yote, kwa gharama zozote.
Amen.
Tupo tayari kwa lolote. Hata mkimuua yeye.
Ndio.
Kwani namshukuru Mungu hata siku kule Songea tuna kanisa pamoja na vita inavyoendelea, lakini tujakata tamaa.
Safi.
Bado tunaendelea kuabudu, tupo pale Songea.
Ndio.
Tunaendelea kuabudu kwa moyo ule ule. Kwa ushujaa ule ule.
Ndio.
Na ibada tujapunguza.
Amen.
Kwa hiyo namshukuru Mungu sana kwa ajili ya baba yetu, amezidi kujenga sana.
Ndio.
Na kwetu sisi amekuwa ni kipoozeo.
Amen.
Sana sana sana.
Amen.
Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa ajili ya hayo.
Basi nimepata machache kutoka kwa Dada Neema wa Kyela na wewe dada Rebeka wa Songea.
Amen.
Mimi niwashukuru sana sana sana. Basi niwache muendelee na majukumu yenu. Mimi niendelee na tafiti zangu hapa. Tunaendelea kumshukuru Mungu sana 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 sana, pamoja na mengi yanayoendelea, magumu yanayoendelea, lakini bado hatuachi kutendea kazi mafundisho na maelekezo ya kiongozi wetu. Tuache kutendea kazi mafundisho na maelekezo ya kiongozi wetu. Hawa ni bata. Pamoja na changamoto tulizonazo bado wako hivi unavyowaona. Tunamshukuru Mungu sana. Haya ndio yanayosababisha tukisikia mtu anamsema vibaya Mbarikiwa, mara hafai kuishi, amepoteza watu, amepotosha watoto, sijui nini, ni mkaidi, hatii mamlaka. Sisi tunasema bora yeye huyu ambaye hatii mamlaka, lakini ametusaidia kama unavyoona, kama unavyoona unaona hapo. Hao ni kanga tumewafugia hapa Mbeya mjini. Nadhani wa ambao wamewahi kujaribu kufuga wanajua, wanaelewa shughuli ilivyo. Shughuli isingekuwa ngumu, basi wengi wangekuwa nao. Kwa hiyo hayo ndo mambo ambayo yanafanya tuwe tayari kwa lolote lile ambalo linaweza likampata kiongozi wetu. Sisi tunasema tuko tayari. Na wale pale ni kuku. Hizo ni faida chache kati ya nyingi ambazo tumezipata kwake. Kwa hiyo ya kusema hatuna, lugha nzuri za kutumia hatuna, ila Mungu ajua mioyo yetu, na sio tu Mungu ajue, tunaamini kila mwenye mwili atajua kwamba kuna watu wanampenda Mungu na kuna watu wanampenda Mungu. Iwe kwa kuteswa, kuumizwa na vyovyote vile, lakini tunamwamini sana sana Mungu wetu. Afanye au achelewe kufanya, sisi tunamwamini sana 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 sana.